Nandi sasa tuelekee Nyamira ambapo kampuni za majani chai katika kaunti hiyo ya Nyamira zinaendelea kushuhudia msukosuko kutokana na madai ya usimamizi mbaya. Wenyekiti wa kampuni hizi sasa wamejitokeza na kuwaonyeshea wanasiasa kidole cha lawama. Ruth Mbula anatuletea taarifa hizi kwa kina.
Ni wenyekiti wa vituo vya kununua majani chai katika kaunti ya Nyamira wakionya wanasiasa dhidi ya kuingilia usimamizi wa kampuni za majani chai katika kaunti hiyo.
Siasa ikiingia kwa factory hiyo ni kama kuua mkulima. Hii vitu ingine tulikuwa tunategemea siku hizi hatuna bahati nayo, kwa sababu ukisema kahawa inaenda tunalipwa twice a year, na hiyo huwezi saidia watoto. Hii pesa tunapatanga kutoka kwa majani chai at least huwe nasaidia.
Wenyekiti hao wametaka wakulima kufanya kazi na wao kwa karibu badala ya kuchochewa na wanasiasa kuharibu kampuni zao.
Wacha tu tuombe ya kwamba wakulima wetu wakuche karibu na sisi. Kama leo tumeongea na kuna mambo mingi tumeongea ambao wameshika wameenda nayo katika mabanda zao, watawazungumzia na PPC na sisi pia tutatoka hapa tuende kwa wale wakulima huko chini mazinani, tuongee na wao, tuwaelimishe, wajue jinsi ambao watakabiliana na mambo ya soko huru.
Ni ombi kuwa kampuni hizo za majani chai zitaimarika na kuwafaidi wakulima zaidi.
Wengi wetu tumepanda kahawa na wengine wamepanda majani ya ng'ombe na kulisha ng'ombe, lakini tungependa vile tumewekewa nasari ya chai, tumeletewa chai nyingi huko Sombugu, hiyo chai tupande, ili tukipanda usalisi wa chai utaonekana.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Nyamira, jina langu ni Ruth Mbula.